Haya jamani, napenda kuongea na wakina baba na wakina mama. Jamani, kipindi kama hichi cha mwisho wa mwaka, jamani, kaeni majumbani mtulie, mle sikukuu na watoto zenu. Sio kazi ya uongo. Sasa hivi ndio mtu anakaza uongo, adanganyi, kaitwa na mtu wake Gongo la Mboto, mimi nakwenda kwa mama kumsalimia, mwisho siku anakuteni mazito. Watu kibao sasa tunapigwa simu, jamani, ndugu yenu kadondoka Kibaha. Unauliza jamani, mde huu katoka hapa kapika ugali na wanae. Kibaha kafuata nini? Wengine wanavyodhalilika mama. Wanakutwa sasa hivi kwenye nyumba za wageni. Wamepata mitihani. Hivi huoni aibu mwanamke mzima ulikosa haya? Unamdanganya mume wako, unakwenda safari kwenye familia, kumbe uongo. Tena wengine wanaua hadi wazazi wao. Babangu mzazi kafa, kumbe bado yuko kijijini analima, maskini Mungu ana habari, kapewa kifo kisichomuhusu. Yote kwa sababu ya uongo. Sasa ndugu zangu, mwisho wa mwaka una mambo, mtawaacha watoto yatima. Na wewe baba unaidanganya, unajifanya kwenda mkoani, kumbe unaenda kwenye mambo yako mabaya, unarudi pale Buguruni na vitunda vyako vinanaswa, mdanga kutoka mkoani. Matunda ya mkoani yanajulikana, matunda ya Buguruni yanajulikana, na soko la Mwananyamala kuna matunda yake yanajulikana. Kwa hiyo uongo punguzeni. Yaani jamani, uongo umekuwa mwingi sana, matukio mpaka yanatisha. Sasa ingine unamkuta mtu wako kapata mtihani, mpaka unamuuliza kwani mume wangu wewe ulisema unakwenda kazini, haya huku ndo kazini, kwenye nyumba za wageni. Ana kazi ya kupea pea macho. Mimi mtu kama hata kumuguza simuguzi, najisikia uchungu. Kwa nini muongope? Kwani usiwe mkweli hata nikupata tatizo tukujue? Yaani mtu unapigwa simu usiku wa manane, unajua mume wako yuko Buguruni Shell anapakiza abiria, kumbe limepata tatizo Kibaha. Yaani unaambia mume wako kadondoka huku, kapata mitihani au kavamiwa, unamuuliza Kibaha dada alikuwa wapi? Kumbe kampa rafiki yake. Kwa hiyo sio vizuri, jirekebisheni wakina baba na wakina mama vile vile. Uongo sio kuwa na maana. Mnakwenda kuacha watoto yatima wanalia kwenye vilio, msiba unakuja, mtu anakuuliza kwani ilikuwaje marehemu, unashindwa kuhadisia kwa sababu ya uongo. Kwa hiyo jamani, ndio hivyo. Napenda kuongea mwisho wa mwaka jamani, kaeni na familia yenu, mle siku yatokee tu ya Mwenyezi Mungu, sio ya force. Watoto siku ya sikukuu wanaanza kujikunyata, wazazi wamepata mitihani, watoto hawana tanguo, kazi ya kupuyanga mipombe sioeleweka. Mtu anacheza mchezo baada ya kumnunua mtoto nguo za sikukuu, ana kazi ya kunywa mipombe. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, yoyote salamu hizi zimfikie anayejiona yeye anapenda kuongopaga kwa mumewe au mume anaogopa kwa mke, yatakukuta mazito, utazalilika. Maana usitegemee leo umedanganya familia yako inakuja kukuta kiwango huko, unauliza huku unalima minanasi yaka. Haya, kazi yako ya kufunda ya kushona nguo, haya huko umefuata nini? Kwa hiyo jamani, ndio hivyo, jirekebisheni.